Wewe bwana, kwani hilo tunda hujamaliza kumenya bwana?
Wewe linakuja wewe, tulia.
Ah, bwana unachelewa mwanangu, hali njaa inauma mwanangu, unachelewesha bwana.
Unachelewesha bwana. Faster.
Wewe tulia wewe, tulia tulia.
Faster faster bwana wewe.
Singekuja kumenya.
Ah, kwa kweli nimenona.
Ah, limenona ili tunda limeiva.
Ile yenyewe ile mwanangu.
Ah, ile tunda kiboko.
Limeiva.
Unajua tumetoka nao mbali.
Fanya mambo, fanya mambo, fanya mambo hapa.
Ah, kwa kweli.
Ah, ngoja kwanza sasa tuombee kwanza.
Eh?
Tuombe kwanza Bwana, tumshukuru Bwana.
Maombi tena?
Maombi ndio ni ya muhimu. Kwenye
Tumetoka nao mbali tena maombi tena?
Bwana ametupatia hili. Bwana ametupatia, lazima tumshukuru Mungu.
Ah, mtumishi. Ah.
Tumshukuru Mungu.
Nini tena?
Maombi tena, maombi.
Tumshukuru Bwana kwa sababu Bwana ametupa hili tunda.
Maombi.
Tufumbe macho.
Bwana ametupa wapi?
Tufumbe macho jamani. Bwana atatupa mengine mengi zaidi ya haya matano, mengine yatakuja tukimshukuru, tukimwomba Bwana. Bwana nayo matunda mengi.
Tunalichelewesha hili.
Ah, haina shida. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninalibariki ili tunda Bwana Yesu. Tutakapokula ili tunda Bwana, miili yetu ikawe na afya kubwa kubwa, tukanenepe, tukawe na afya nzuri, tukajazwe, miili ikawe ni miili yenye afya kupitia hili tunda. Tunaondoa laana na mikosi na balaa na shida kupitia hili tunda Bwana Yesu. Tunaondoa kila manuizo yote ya shetani kwa jina la Yesu. Laana yote iliyowekwa kwenye hili tunda tunaziondoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe Bwana ulitoa, sasa umetwaa. Asante kwa sababu umetoa na umetwaa Bwana Yesu. Tunakushukuru kwa sababu naamini kwamba hili tunda hata hivyo umechukua mwenyewe Bwana Yesu.
Na
Asante sana.
Namna gani tena?
maombi gani hayo tena sasa? Ya kuchukua?
Tunda limeenda wapi?
Mimi nilikuwa naomba hapa, mimi nilikuwa naomba na
Ah, we.
Masiala.
sasa nikaa naomba nashangaa hapa na nini tunda hamna.
Acha maombi. Ah, hapana masiara.
Hamna.
Masiala mwanangu.
Ah, kuna we.
Tunda kweli, mimi nilikuwa naombea hapa. Nilikuwa naombea.
We.
Sasa mada za kuomba
Sasa
Huyu jamaa.
umezileta afu tena tunaomba matunda hamna.
maombi gani? Mimi ndo nina mashaka na nyie.
Mashaka gani?
Nina mashaka na nyie kwamba nyie lazima mtakuwa mmechukua tunda.
Mashaka gani?
Kwa sababu mimi ndo nilikuwa muombaji.
Umesikia?
Umechukua wapi?
Yo, sikiliza, wewe umetuambia tuombe tufumbe macho.
Wewe ndio umeomba maombi. Maombi gani maombi?
Namna gani tena tunaanza kufanya?
Mimi nilikuwa naombea maombi kwa Bwana.
Acha masiala mwanangu.
Nilikuwa naombea maombi kwa Bwana.
Tunda lazima ulete. Tunda.
Tunda lile haliwezi likaingia humu kwenye mifuko hii.
Tunda lazima ulete. Maombi gani haya kutoa?
Mimi nina mashaka na hili gauni nililovaa, hili na nini?
Gauni gani?
Lina mifuko mikubwa.
Wewe sikiliza, Kwa nini uanze kuomba afu tunda isiwepo mwanangu?
Tukuulize, wewe ndio umeomba maombi.
Sikiliza, mimi nina mashaka na nyie.
Maombi gani haya?
Sikiliza kwanza. Swali. Bwana hili tunda amelitoa mwenyewe.
Amelitoa ameenda nao wapi?
Amechukua mwenyewe Bwana. Atakuwa amekula. Kwani nyie mnatoaga sadaka kanisani?
Nani?
Sadaka.
Sadaka kanisani mnatoaga sadaka?
Sadaka za nini?
Nani?
Sadaka kanisani nyie mnatoa?
Nani sasa?
Nyie hapo.
Za nini?
Wewe sadaka na wewe unatoa kanisani? Fungu la 10.
Kumi ndo nini?
Fungu la 10 kanisani tukienda mnatoaga fungu la 10.
Ndo nini fungu la kumi?
Na nili zako.
Zaka?
Mnatoa amtoi sadaka.
Ah.
Amtoi.
Kwa kama mtoi ndo
Kutoa ndo ametoa.
Kama amtoi Bwana ametoa.